Na mwisho inaombwa Brigedia Jenerali Simba Waziri Simba mstaafu, mwakilishi wa mashujaa
Ukoloni na kutetea sasa Watanzania wote. Ndio maana wanakilishwa sasa na Mheshimiwa Meya wa jiji la Dodoma.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu.
Sasa ambaye anafuatia sasa ni mwingine ambaye ni shujaa wa taifa.
P12 Brigedia Jenerali Simba Waziri Simba mstaafu alizaliwa tarehe 1 Julai 1922 katika mtaa wa katika mkoa Baba aliitwa Dar es Salaam.
Huyu shujaa wa taifa anakwenda kuweka shoka, na huyu si mwingine ni Brigedia Jenerali Simba Waziri Simba.
Alipata elimu ya sekondari katika shule ya Chikichini kuanzia mwaka 1952 hadi mwaka 1959.
Kama tunavyojua, huyu alizaliwa pale Kariakoo, Dar es Salaam, na baada ya kuzaliwa pale aliweza kujiunga na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania.
Aliendelea na masomo shule ya sekondari Uhuru Middle School mwaka 1956 hadi mwaka 1959. Alipata masomo ya sekondari katika shule ya Aga Khan mwaka 1964 katika mkoa
Alipata mafunzo.
Masomo ya sekondari Uhuru Middle School mwaka 1956 hadi mwaka 1959.
wa Dar es Salaam. Brigedia Jenerali Simba Waziri Simba mstaafu alijiunga na Jeshi la Ulinzi la Tanzania tarehe 7 Disemba 1964.
Alipata masomo ya sekondari katika shule ya Aga Khan mwaka 1964 katika mkoa wa Dar es Salaam.
Alihitimu kozi ya afisa mwanafunzi Sandhurst nchini Uingereza na kutunukiwa kamisheni tarehe 3 Disemba 1969.
Brigedia Jenerali Simba Waziri Simba mstaafu alijiunga na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania tarehe 7 Disemba 1964.
Katika utumishi wake jeshini, Brigedia Jenerali Simba Waziri Simba mstaafu alihudhuria kozi mbalimbali ifuatazo: afisa mwanafunzi Sandhurst nchini Uingereza mwaka 1966, Platuni Kamanda Tanzania mwaka 1969, afisa utawala Tanzania mwaka 1969, Management Tanzania mwaka 1972, Command and Staff College Pakistan mwaka 1980 na Senior Command nchini India mwaka 1989.
Alihitimu kozi ya afisa mwanafunzi Sandhurst nchini Uingereza na kutunukiwa kamisheni tarehe 3 Disemba 1969. Katika utumishi wake jeshini, Brigedia Jenerali Simba Waziri Simba mstaafu alihudhuria kozi mbalimbali ifuatazo: afisa mwanafunzi Sandhurst nchini Uingereza mwaka 1966, Platuni Kamanda Tanzania mwaka 1969, afisa utawala Tanzania mwaka 1969, Management Tanzania mwaka 1972, Command and Staff College Pakistani mwaka 1980 na Senior Command nchini India mwaka 1984.
Katika utumishi wake jeshini, Brigedia Jenerali Simba Waziri Simba alipandishwa vyeo mbalimbali hadi kufikia cheo cha Brigedia Jenerali alichostaafu nacho. Alishiriki vita ya Kagera 1978-79 akiwa kamanda kikosi 3 Battalion akiwa na cheo cha luteni kanali.
Katika utumishi wake jeshini, Brigedia Jenerali Simba Waziri Simba alipandishwa vyeo mbalimbali hadi kufikia cheo cha Brigedia Jenerali alichostaafu nacho.
Baadaye kikosi kilibadilishwa na kuitwa 24 kikosi cha jeshi.
Alishiriki vita ya Kagera 1978-79 akiwa kamanda kikosi 3 Battalion akiwa na cheo cha luteni kanali.
Brigedi ya 207 iliyokuwa ikiongozwa na Brigedia Jenerali John Butler Warden maarufu kwa jina la Black Mamba.
Baadaye kikosi kilibadilishwa na kuitwa 24 kikosi cha jeshi.
Vikosi vingine katika brigedi hiyo vilikuwa 25 KJ kilichokuwa chini ya Luteni Kanali Msuya, 26 KJ kilichokuwa chini ya Luteni Kanali Bayeke na 27 KJ kilichokuwa chini ya Luteni Kanali Mwanangu.
Brigedi ya 207 iliyokuwa ikiongozwa na Brigedia Jenerali John Butler Walden maarufu kwa jina la Black Mamba. Vikosi vingine katika brigedi hiyo vilikuwa 25 KJ kilichokuwa chini ya Luteni Kanali Msuya, 26 KJ kilichokuwa chini ya Luteni Kanali Bayeke na 27 KJ kilichokuwa chini ya Luteni Kanali Mwananogu.
Akiwa vitani, aliongoza kikosi chake kikiwa mstari wa mbele magharibi, yani Western Front, na alihusika kusafisha adui maeneo ya Mtukula, Masaka na Kampala Magharibi akiwa chini ya uongozi wa Brigedia Jenerali John Butler Walden.
Akiwa vitani, aliongoza kikosi chake kikiwa mstari wa mbele magharibi, yani Western Front, na alihusika kusafisha adui maeneo ya Mtukula, Masaka na Kampala Magharibi akiwa chini ya uongozi wa Brigedia Jenerali John Butler Walden.
Baada ya vita kumalizika na mashujaa wetu kuamriwa kurudi nyumbani, Brigedia Jenerali Simba Waziri Simba mstaafu alibakia Kampala na kupewa madaraka ya mkuu wa mkoa wa jiji la Kampala hadi uapisho wa Rais Yusuf Lule ulipofanyika na kuteuliwa kwenda kuanzisha Jinja Officer Cadet School Gaddafi Barracks na kuteuliwa kuwa mkuu wa chuo hicho.
Baada ya vita kumalizika na mashujaa wetu kuamriwa kurudi nyumbani, Brigedia Jenerali Simba Waziri Simba mstaafu alibakia Kampala na kupewa madaraka ya mkuu wa mkoa wa jiji la Kampala hadi uapisho wa Rais Yusuf Lule ulipofanyika na kuteuliwa kwenda kuanzisha Jinja Officer Cadet School Gaddafi Barracks na kuteuliwa kuwa mkuu wa chuo hicho.
Alikaa Uganda hadi mwaka 1980 aliporejea nyumbani na kwenda kozi Command and Staff College nchini Pakistan na baadaye Senior Command nchini India mwaka 1984.
Alikaa Uganda hadi mwaka 1980 aliporejea nyumbani na kwenda kozi Command and Staff College nchini Pakistan na baadaye Senior Command nchini India mwaka 1984.
Katika utumishi wake jeshini, Brigedia Jenerali Simba Waziri Simba mstaafu, mbali na kuhudhuria vyeo madaraka wakati wa vita, pia alishika madaraka mbalimbali ndani na nje ya nchi. Hadi anastaafu utumishi jeshini, alikuwa ni mkuu wa tawi la jeshi la akiba makao makuu ya jeshi.
Katika utumishi wake jeshini, Brigedia Jenerali Simba Waziri Simba mstaafu, mbali na kuongoza 3 Battalion wakati wa vita, pia alishika madaraka mbalimbali ndani na nje ya nchi.
Kwa kutambua na kuthamini mchango wake katika kulitumikia jeshi na kulinda taifa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu alimtunuku nishani zifuatazo: nishani ya vita, nishani ya Kagera, nishani ya miaka 20 ya Jeshi la Ulinzi la Tanzania, nishani ya utumishi mrefu na nishani ya utumishi uliotukuka Tanzania.
Hadi anastaafu utumishi jeshini, alikuwa ni mkuu wa tawi la jeshi la akiba makao makuu ya jeshi. Kwa kutambua na kuthamini mchango wake katika kulitumikia jeshi na kulinda taifa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu alimtunuku nishani zifuatazo: nishani ya vita, nishani ya Kagera, nishani ya miaka 20 ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, nishani ya utumishi mrefu na nishani ya utumishi uliotukuka Tanzania.
Alistaafu jeshi kwa heshima tarehe 30 Juni 1900.
Alistaafu jeshi kwa heshima tarehe 30 Juni 1999 akiwa amelitumikia Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kwa muda wa miaka 34, miezi 6 na siku 24. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huo ndio wasifu wa wawakilishi waliopigana vita ya Kagera, Brigedia Jenerali Simba Waziri Simba mstaafu. Asante.
Mtazamaji, huyu alikuwa